Dalili kubwa za mwaka 2017 kujirudia tena mwaka huu, ambapo inaelezwa kwamba wachezaji wa Azam FC ambao wanahusisha kutua kunako klabu ya Simba ni pamoja na Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, lakini pia kuna Pascal Msindo, lakini Yahaya Zaidi na mwingine wa nne ni Lusajo Mwaikenda, huku wengi wakidai kwamba huenda ikajirudia iliyotokea mwaka 2017 ambapo wachezaji takriban zaidi ya wanne waliweza kutoka kunako klabu ya Azam na kuhamia kunako klabu ya Simba Sport Club, ambapo kati ya wale wachezaji ambao waliweza kuhamia alikuwepo ni pamoja na golikipa namba 1 wa timu ya taifa Tanzania Aishi Salum Manula ambaye naye alikuwa ni miongoni, lakini alikuwemo Shomari Kapombe, mwingine alikuwa ni Erasto Nyoni ambao waliweza kutoka kunako klabu ya Azam na kwenda kunako klabu ya Simba. Lakini safari hii inaonyesha historia kutaka kujirudia kwa baada ya wachezaji hao wanne kuhusishwa kujiunga na klabu ya Simba, huku wengi wakidai kwamba hayo yanaweza kujirudia yaliyotokea mwaka 2017, na dalili zozote zinaonyesha kabisa ikiwa Azam yenyewe nayo ipo kwenye michakato ya kuweza kutengeneza kikosi chake kukilinda, yani kiweze kuwa imara kwa ajili ya mashindano mbalimbali yakiwemo ya kimataifa ambayo mara zote wamekuwa wakiishia hatua za awali. Basi safari hii inahusishwa wachezaji hao ambao ni Faisal, ambao Faisal yeye amekuwa akihusishwa kila takriban msimu yote kwamba atajiunga na klabu ya Simba, lakini safari hii anahusishwa tena kusaini mkataba na klabu ya Simba. Lakini mchezaji mwingine ni Pascal Msindo ambaye naye anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba ambayo naye ameingia kwenye rada za Simba. Mwingine ni Yahaya Zaidi ambaye naye anahusika kabisa na klabu ya Simba kwamba huenda akawa amefungua mazungumzo yake ili aweze kutua kunako klabu hiyo na kutoa huduma kwenye klabu hiyo. Na mwisho ni Lusajo Mwaikenda ambaye yeye naye anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sport Club ili kwa ajili ya kuweza kutumikia kwa msimu unaokuja huu kwa ajili ya mashindano ya kimataifa na hata yale ya ndani. Wachezaji hao basi kama watatua kunako klabu ya Simba basi itakuwa ni jambo la heri kwa kuwa Simba inatengeneza wachezaji ambao wale wanaotoka ndani ya Tanzania na wale ambao wanatoka nje ya Tanzania ili kujiimarisha kwa ajili ya mashindano tofauti tofauti.